Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nishukuru kwa kuniruhusu kutoa neno la kufunga. Viongozi waliokuwa meza kuu, watumishi wenzangu wa umma, wadau mbalimbali, wanafunzi na walimu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya majadiliano haya toka asubuhi mpaka sasa, ni kweli ulio wazi kwamba lazima nianze kuwashukuru kwa niaba ya sekta ya elimu wadau hawa. Wameamua kutumia siku yao hii ya leo masaa 8 kwa ajili ya kuzungumza elimu. Kwanza naomba uniruhusu niwashukuru kwa niaba yako. Mimi toka umeanza kuzungumza nimejifunza mambo mawili na nadhani wenzangu mtakubaliana nami. Jambo la kwanza, nimejifunza kuhusu hazina kubwa tulionayo kwa wenzetu hawa ambao mara nyingi hatuna forum za kuzungumza nao. Tumejifunza mambo mengi sana, tumesikia mambo mengi kutoka kwa watekelezaji. Tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa kwenye upande wa afya, tumejisikia mambo mengi kutoka kwa waheshimiwa wabunge, tumejifunza mambo mengi sana sisi kama serikali. Na haya yote tunayachukua yote kwa tutaenda kuyachambua na yote tutayafanyia kazi kulingana na uhalisia wake. Lakini jambo la pili nililojifunza ni kwamba nadhani tunatakiwa kuwa na forum nyingi za kuwaeleza watu iko kilicho chetu, kwa maana ya mtaala. Baada ya presentation ya mkurugenzi mkuu pale, wachangiaji wa mwanzo wengi walikuwa wanarifaa kwa presentation ile na kujaribu kuboresha maeneo machache. Kwa hiyo mimi nadhani tutafanya hivyo. Ni lazima tuwe na forum nyingi sana za kuelimisha watu kuhusu mtaala, mtaala ni nini na nini kipo kwenye mtaala na changamoto gani zipo kwenye upande wa mtaala kama content, kama kitabu. Lakini pia asilimia kubwa wamezungumzia changamoto za mtaala upande wa utekelezaji, kwa sababu mtaala wenyewe ni kitabu kile ambacho kinaeleza mambo gani yanatakiwa yawe attained na mwanafunzi katika level ipi, lakini pia inaenda mpaka vitu gani vizingatiwe katika utoaji wa au ufundishaji au utekelezaji wa mtaala husika. Tumeona wengi wanafahamu, lakini hatuna forum nyingi za kutosha za kuwaelimisha katika makundi madogo madogo ili tuweze kupata, na naamini tukifanya hivyo tutapata inputs nyingi zaidi, na naamini Taasisi ya Elimu Tanzania imejiandaa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu hawa waliotumia siku yao nusu nzima leo hii, na nadhani watakubaliana na mimi, hili taifa ni la Mungu. Kwenye kitabu cha Methali 4:13 inasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana ni uzima wako. Hakuna taifa lolote duniani limeendelea bila elimu. Elimu ni moyo, na elimu ile damu ni mtaala, kwa sababu mtaala ndio unatekeleza elimu. Kwa hiyo leo tumefanya jambo muhimu sana, tumetendea haki kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho, kwa sababu sasa tumeenda kujitizama, kujifanyia tathmini moyo wetu na damu hii ambayo inaendesha mwili huu kama nchi, jinsi gani tunatekeleza au tutafika. Kwanza tutafika, tumejitathmini, tumeona kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto maeneo fulani, lakini pia kuna mafanikio yamepatikana kwenye sehemu fulani. Waliochangia hapa kuna baadhi wamesema, na kweli ukiangalia kwa kawaida sijawahi kupata cases nyingi za watu wanaoenda nje wamerudi wakiwa wamefeli mitihani yao au wameshindwa kuja na vyeti vyao. Maana yake ni nini? Maana yake watu huku wanapikwa vizuri, lakini inaweza kuwa kuna mapungufu kulingana na mahitaji yetu ya sasa. Jambo hili tumeliruhusu na tumelipokea na lazima tulifanyie kazi. Kwa hiyo niseme tu mimi kwa niaba ya sekta ya elimu tutaendelea kufanyia kazi hapa. Dada yangu hapa ametoa email address kwa ajili ya kupeleka maoni, lakini hata maoni mengine mnaweza mkayaleta kupitia call center yetu TAMISEMI, tuna kituo cha wateja. Mwingine atakayeona ni rahisi kupiga namba zetu apige, alete maoni, tutawasilisha sisi TAI ili siku ya mwisho tuweze kutengeneza mtaala wa watu. Inaweza kuwa huu ni mtaala ambao utatengenezwa au utakuwa reviewed kwa kushirikisha watu wengi zaidi. Kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi kwa kipindi changu cha miaka michache, umri wangu huu, Nimeona mikutano hii mikubwa imeanza kwa ukubwa wake, na ameniambia ataanza kwenda sasa kwa wataalamu. Nilimuuliza kwa nini umeanza mikutano mikubwa hii, akasema sasa hii inanisaidia kutengeneza makundi. Kwa sababu nimeona hapa watu kuna makundi mbalimbali kwa mkutano wa Dar es Salaam na hapa, kwa nitakuwa na makundi ya wanafunzi, nitaweka kwa levels, nitakuwa na makundi ya walimu, kutakuwa na makundi ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni tumeanza vizuri na utakuwa ni mtaala wa watu, mtaala wa Tanzania, na tusione aibu tukifika sehemu tukisema hiki kinaweza kikaendelea na hiki kinaweza kikarekebishwa. Nadhani tunatakiwa tufanye. Naomba nitambue ni contribution kubwa kutoka kwa National Microfinance Bank, Fedha Schools, Airtel, Data Vision, Global Education Link na Norwegian Refugee Council. Asanteni sana na tunawashukuru.